Na leo
Mm.
lunch umepanga aje leo?
Si mimi unajua tu lazima nitapika mchele.
Mchele?
Eh. Kwani ulikuwa unataka upikiwe nini?
Ai, tangu lini Mluya akakula mchele? Hapo sasa nitakuwa nimeshinda njaa.
Okay, unataka ni ugali.
Ugali basi.
Ugali yenyewe unaniachia shilingi 100. Shilingi 100 ni ya mchele nusu na kitu ya kukulia mchele.
Yes dad, mambo.
Poa na Seth ndio unaamka.
Niambie. Na nikuulize, leo huendi kazi?
Ah, si masaa ni saa ngapi?
Ah, kwani ona.
Saa 3 na uniambii nimechelewa kazi.
Si wewe ulikuwa bado unapiga hapa bargaining ya lunch.
We, dad,
Si mimi nimedhani uendi
dad utachelewa, enda kazi.
Na kutumia pesa ya lunch.
na unitumie na extra. Leo ukituma pesa kidogo nitaleta kitu umenitumia.
Haya, sawa.
Ufike salama.
Unitumie na zangu pia.
Haya, sawa. Ah, mam kidogo.
Nini?
Cut.
Eh, ni nini mbaya na wewe? Unataka?
Mam, kusema tu ukweli.
We hata si unasikia tu venye umeniita mam.
Kusema tu ukweli. Ah, okay, I'm sorry.
Mam, unataka nifanye nini? Mi ni bibi ya babako, unaniita aje?
Mrembo, mrembo.
Mi ni mrembo na ni bibi ya babako.
Mimi nakutaka. Mimi nakutaka. Wacha na mambo ya baba.
Sasa unanitaka na mi ni bibi ya babako, mwanaume anainolusi. Unataka tukue tufanye nini? Unanitakia nini? Tufanye nini?
Sasa unataka nikufiche, mimi nakutaka.
Nikufiche nini? Wewe peleka huko kutakataka, tafuta visichana wenzako. Mi nishapata babako, nimetulia. Sitaki vijana wadogo wa kunipea pressure. Ah, babe, chukua hii.
Ah, umeniletea. Hata nilikuwa nafanya fanya usafi hapa.
Sasa
Naona hizi vitu zimemea mea.
unang'oa na mkono.
Hata niliambia huyu mtoto aniendee kifyekeo kwa nani na hajaleta.
Kwani hakuna kifyekeo? Hayo nasi ungetafuta mtu afanye hii kazi, achana na mambo ya hizi kazi. Sasa hiyo ulishapita.
Sasa unaona, nilikuwa nataka huyu kijana alete hiyo kifyekeo afyeke fyeke hii yote. Atoe toe hizi mavio zote zitolewe hapa.
Na sasa nikuulize kwanza, toa na hii kufyeka fyeka hapa nje na kuuliza aje hiyo nyumba yetu umeamua aje kuhusu hiyo nyumba yetu? Si mimi nilikwambia mio environment sijaizoea, nataka kuishi mahali pazuri.
Na si tulielewana tu, mimi nataka nikutoe hapo mahali si hapa kuishi. Unajua hii nyumba si ni ya mama ya huyu mtoto.
Hiyo floor ni mbaya. Mara ya kwanza, kitu ya kwanza hiyo floor ni mbaya. Na nimeshinda nikikwambia unitoe hapo nipeleke kwa nyumba mzuri.
Unajua sababu ya kutengeneza hapa mahali, nimepata mtu wa kununua hii plot. Nilikuwa nataka kuanzia hapo mpaka pale.
Hii pia unataka kuuza.
Pale. Nataka niuze hii nikuchengee hiyo hiyo yenye nilikuonyeshanga huko juu, nikuchengee hapo. Sasa nataka niuze nipate pesa hapa, niende nikuchengee nyumba mzuri pale.
Sasa hii space inatosha kujenga nyumba yenye mimi nataka kweli?
Sasa si tutajenga tu polepole, ikishindikana itabidi tuende hiyo shamba ya Mlolongo pia tu.
Na unajua kuna kitu inifurahishi hiyo boma. Imagine msorerwo Kenya ruswa namwe, alenyanga kupe ruswa namwe.
Sijakuelewa hapo unamaanisha nini na Seth amefanya
Omanye senda sangalanga nowadays ta. Yaani venye unatoka hivi kijana yako anarudi hapo kunisumbua.
nini?
Sijui target yake ni gani?
Kukusumbua aje?
Yaani msorerwo kanje nyese.
Seth.
Eh.
Maiwe, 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 maiwe.
Esaba amanya mba nawe namwe mba no mwana wo. Kanje nyese, imagine tu.
Seth, huyu mtoto sijamlea hivyo.
Sasa wewe funza mtoto wako tabia, si vizuri. Sasa wewe imagine.
Ni we, kwa nini tu ngoja tu kakuja na akaanza hiyo tabia?
Sasa mimi sijui, wewe ongea na kijana yako luluso bae.
Na nataka wacha akuje, wacha akuje ni muongeleshe.
Mimi ni mama yake. Ongea na yeye aje.
Wacha akuje tu, mimi nataka hiyo tabia. Na wacha sasa mimi nataka ni
Ananiweka kwa dhambi sana. Hiyo ni tabia mbaya. Mimi nilichagua wewe, si kuja kufanya ujinga hapa na yeye.
Wacha akuje, hata ndio yeye anakuja, wacha akuje nikae na yeye hapa chini, nimuulize kwanza ndiye akuje afyeke fyeke hapa.
Sawa, acha mimi nifanye shughuli zangu.
Na hata umefanya vizuri, kaa hapa.
Ah, dad, kuna nini tena?
Wewe na Seth. Yaani unaona miaka yako imeenda sasa unataka tukombie na wewe, si ndio?
Aje sasa.
Tuna compete.
Juu ya nini? Sikuelewi dad.
Haujui chenye unafanya?
Si uliniambia nifyeke pale ama maneno ni gani?
Nilikuambia wachana na story na kufyeka. Wewe nikitoka tu nikienda kazi nasikia unakuja unasumbua mama yako. Eh? Wewe umeanza kukompiti na mimi, si ndio?
Hapana dad.
Eh?
Si hivyo.
Au hautaki kunipea heshima?
Si hivyo.
Eh?
Dad, hata wewe unavuka mpaka.
Sikiza, sikiza. Saa hizi nimekuona, enda fanya kazi nilikupatia. Enda fanya kazi nilikupatia. Enda fyeka hapo, kuna mtu anakuja anataka tu.
Dad, huyu msichana ni rika yetu.
Na bado tu unaongea hiyo ujinga.
Sorry.
Eh? Mwana ino inali kukwaluso. Fyeka fyeka hapo haraka. Eh. Mwana embelekeo ine embelekeo.
Sawa.